Jesus, I receive.
Go. Yes, Lord.
Arisa, Ikarasa, I receive, I receive, I receive.
Yes. Unasema ulikuwa na kiu gani?
Nilikuwa na kiu ya kupokea Roho Mtakatifu. Sasa siku zote unaniambia sema Yesu Yesu Yesu, haikutokea, lakini nilivyokuwa naenda nyumbani, lakini bado naendelea kuwa na hamu ndani yangu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Basi nikaa nasikiliza kipindi cha Sema na Siku Yako. Na siku hiyo ulikuwa unaongelea kuhusu kuondoa kila pando kwenye Yohana, ulikuwa unaongelea kuhusu Yohana kwamba kila pando asilolipanda Baba ndani yangu unaling'oa. Ukawa unaongelea yale matunda ya Roho Mtakatifu kwamba ni upendo, amani. Basi nikawa nimelipenda lile neno nikalisoma. Baada ya ibada kuisha, yani baada ya kumaliza ile Sema na Siku Yako saa 11, basi nikazima redio, lakini bado nikawa nalitafakari lile neno nikalisoma. Wakati nalala naendelea kulitafakari nalitafakari, kitu kikaniambia nena, hebu jaribu kunena. Nikanena kwa moyoni. Kikaniambia hebu fungua mdomo jaribu kunena. Nikafungua tu mdomo hivi nikashangaa maneno yanakuja, sikujua yanatoka wapi. Nikanena nikanena nikanena, nikajikuta nimenena lisaa lizima kuanzia hiyo saa 11 mpaka saa 12 kamili. Namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Ulikuwa peke yako, sio mtu anakuongoza.
Nilikuwa peke yangu chumbani. Hapana, sio mtu ananiongoza, ni mimi mwenyewe tu. Baada ya kusikiliza yale maneno ndio unayasema, nikawa na hamu, nikasoma lile neno sasa, nikaanza kulitafakari. Nalitafakari, nalitafakari ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nalitafakari nikasikia nguvu, yani nikasikia furaha. Kuna namna ambayo ukitafakari neno la Mungu unajisikia furaha ndani yako, yani unasikia nguvu. Nikasikia ile nguvu ndani yangu. Baada ya kusikia ile nguvu ndani yangu, kitu kikaniambia hebu jaribu kunena. Nikanena kimoyomoyo, kikaniambia fungua mdomo. Sasa hiyo nimelala kabisa hivi. Nikafungua mdomo, ile nafungua tu mdomo na nena, nikashangaa na nena na nena na nena mpaka nikanyanyuka kitandani, nikashindwa, mpaka hizi taya zikaanza kuuma, lakini nikaendelea kunena kwa lugha kwa lisaa lizima. Namshukuru Mungu kwa sababu ametenda hayo.
Amen, amen.
Amen.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa 97.3 Shalom FM, karibu sana katika kipindi cha Kaa Uweponi naye mishonari Sajili Masika. Naitwa Zaki Simbaya. Tuko tayari kwa ajili ya kukaa uweponi na kupokea kile ambacho Bwana anakiachilia kwa siku ya leo. Mishonari, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa, Mungu ni mwema.
Amen. Karibu uweze kutufungulia kipindi chetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa upendo wako ajabu ambao uko pamoja na sisi. Ninalitukuza jina lako tena katika asubuhi hii ya leo. Mungu, jifunue kwetu kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu. Amen.
Amen, amen, amen. Amenaswa zimesikika mishonari.
Mungu ni mwema. Ya, Mungu anatenda mambo makuu na ya ajabu, na hizo ni amenaswa ambazo Bwana anaendelea kutenda. Ya kwanza ilisemaje? Haleluya. Mtoto kwa ajili ya wazazi. Unajua huyu mtoto alikuja kwa ajili ya wazazi wake ili aombe kwa ajili yao. Naona amenaswa za leo zimekuja kwa nguvu kweli kweli. Kalisti Matei yuko kwenye Shalom Shalom, tuko live Shalom Shalom. Na anasema Shalom mtumishi, nipo nawe, fungua watu wa Mungu, nigawie nami hizo nguvu. Eti nimgawie nguvu za kufungua. Unazo, ila tu wengine
Hajaziweka kwenye utendaji.
hajaziweka kwenye utendaji.
Maana Roho Mtakatifu anawatafuta
Kila mtu anazo. Anasema kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako.
ndani yako.
Sasa ongeza speed. Unajua huyu siku kwanza alianza kumleta ni anko wake, alikuwa na matatizo shuleni, akifika shuleni anaanguka, akawa amerudishwa nyumbani. Sasa baada wakawa wamemtafutia tuition, baadaye akamleta hapa, Mungu akamfungua sana sana, na mpaka sasa hivi ndio yule, sijui nilikwambia, yule mwalimu wake anaweka simu, tunaomba naye akiwa shuleni.
Okay.
Yaani tunaendelea kumfuatilia hewani hewani.
Huyu mtoto.
Tulikuwa tunamuombea hapa, akawa amefunguliwa sana mpaka kwenye zile weekend revival tulienda naye Morombo kule.
Wow.
Akaanza kupiga fire naye. Unajua ukiona mashetani anakusumbua sana, jiingize mzima mzima kwenye purukushani za kupiga.
Mtandike na wewe.
Mtandike. Yaani anza sasa, wewe jifanye sasa basi mimi ndio kazi yangu sasa.
Acha na mimi niingie huko.
Niingie mzima mzima.
Amenionea sana.
Unaona? Kwa hiyo tukajitahidi, tukaomba naye na Mungu kwa kweli akamfungua.
Amen.
Na amemfungua sana, aliondoka akiwa vizuri, akarudi shule. Ilikuwa tu akifika shuleni anaanguka. Akarudi shuleni, na nakumbuka wakati naelekea Namanga, babake alinipigia simu. Unaona? Akasema, yani nina fungu la 10 hapa ninalituma kutokana na yale ambayo Mungu ametenda. Babake yuko Tabora.
Amen.
Unaona?
Amen.
Basi na sasa hivi huyu ni anko wake sasa. Sasa si akanogewa hapa hapa.
Okay.
Jumamosi wakati napiga piga raundi zangu nikamshangaa. Akiona watu wanaanguka spidi naye anaenda na wapo. Sasa sijui wakafanya mambo gani, nikakuta tayari ameshavaa mkanda.
Amen.
Nikamwambia sasa wewe unasubiri nini bwana? Tayari amevaa mkanda naye anabeba watu. Maana wahudumu walizidiwa. Naye ameshaanza huduma. Ndio huyu ananiambia hapa, natamani hizo nguvu na mimi. Sasa namwambia unakoelekea ndio huko huko, kaza buti. Kama umeshaanza kudaka.
Amen.
Nikumbuka zamani kulikuwa na huduma wengine wanasema mimi huduma yangu ni kudaka watu wanaoanguka. Haya, unatokea kwenye kudaka watu unaanza kukemea. Kemea, viwango vinapanda. Kwa hiyo anza kutumika kwenye kile kiwango ambacho unaona ndicho. Kama yeye akiona watu wanaanguka, alikuwa anaona mbona, basi anza nakimbilia watu, anachukua, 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 taratibu unakuta unapanda viwango. Kwa hiyo haya nayo yafanya hapa, ndio maana ni kila mtu, ni kila amini. Ukitukuta asubuhi tunakuwa kama watu wanne hivi tumejipanga mstari. Huyu akienda kwa huyu kinafanyika hiki hiki, huyu akienda kwa kinafanyika hiki. Lakini kwa sababu mimi ndio na rekodi, kama Jehova Nisi alivyoniambia siku moja, akaniambia bwana, hata sisi tunalipua ila tusema haturekodi kama wewe. Mwenzenu nimepata fursa ya kurekodi. Kwa hiyo sio kwamba mimi ndio nina nguvu sana, ninazo kama za kwako, ila ninajua kuzitumia effectively. Ya na wewe changamka basi, ukipata lipua. Unaona? Na watu sasa ambao wanaona wanateswa na mateso kama hayo watajua la, kumbe hivi vitu kuna suluhisho. Unaona? Huyu binti anasema mayai ya kwake yanabadilishwa, yanawekwa ya majini. Unaona? Ndio maana unasikiaga wengine anazalia mapepo. Unaona mjamzito anaota ananyonyesha.
Anaota ananyonyesha.
Sasa hapa tumemnasa huyu, anapeleka mayai yale OG ya huyu, ni kabinti kadogo, anatoa alafu anapachika ya kwake, alafu anamleta mwanaume wao usiku.
Katoa.
Huyu anaota yuko na mwanaume, lakini kumbe wamemleta huyu mwanaume
Kwenye ulimwengu wa roho mambo yameendelea.
ili arutubishe. Mungu tusaidie. Ndio maana usichukulie mzaa mzaa vitu unavyoviona kwenye ndoto. We take it serious. Kuna vitu vinaendelea vinaweza kukuharibia maisha yako, na ukiona haya majitu yanatokea tokea, yanaharibu future yako, yanaweza kukutenganisha hata na career za maisha yako ya baadaye, yanavurugwa kutokana na wao. Mikosi, mibalaa yote inakuandama. Kwa hiyo wewe unaweza ukang'ang'ana, tunataka kazi Mungu, nataka kazi Mungu, nataka kazi Mungu, lakini ukishangaa hicho kinachokujaga usiku kila siku. Haya, kwa hiyo kupitia Amenaswa tunafunua hizo siri na Mungu anakufunulia kwamba la, kumbe swala langu la mitaji kukatika kila siku, kukosa kazi lina uhusiano na huyu jamaa anayekujaga usiku.
Kwenye ndoto. Okay. Anasema unaharibu mipango yetu. Hivi pepo shetani ana mipango yoyote kweli?
Ni uharibifu.
No. Ni uharibifu tu. Hii kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Hakuna mipango hapo. Ni kwa kumtimua tu. Na nyota alikuwa amechukua. Wacha niliposema kachukue nyota. Na huyu mtoto alikuja kumwombea tu baba yake. Sema baba ni mlevi, anafanya biashara hata hatuzioni pesa. Kaleta mashtaka. Kaanza kufunguliwa yeye mwenyewe mtoto.
Kwamba nyota wamebeba, wamesema wameiweka mahali mpaka ukue.
Unaona. Basi kwa hiyo akafunguliwa yeye na familia.
Kwa hata watoto wanaokereka na mambo yanayoendelea nyumbani waje.
Njoo kabisa. Sio kila
Usilalamike baba, mama. Baba si hataki kuja na mama si hataki, wewe njoo.
wakilisha. Unajua nilikuwa nafundisha asubuhi kwenye Morning Glory. Mungu anahitaji mtu kumwakilisha hapa duniani.
Amen.
Anazo nguvu zote. Nataka tu apitie kwa nani?
Awepo.
Unaona, apitie kwa nani? Tayari akikupata ni wewe. Mbona anachakaza ukoo mzima?
Amen.
Jana kuna familia moja ilikuja timu nzima, wamekuja pale. Wanasema baba yetu ni mchawi sana.
Baba yao ndo mchawi.
Ni mchawi sana. Sasa kuna mtumishi feki walimkuta mmoja. Tena mitaa ya basi tusitaje mitaa ya.
Mweke pembeni.
Akawaambia, kutokana na jinsi baba yenu alivyo mchawi sana, huyu hahitaji maombi ya rehema. Mungu amekataa. Sasa hivi ni Mungu yupi huyo ambaye wakati baba yetu anaitwa mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira.
Hataki rehema. Tena mwingi.
Usifanye mchezo. Mpaka kaitwa mwingi wa rehema, amekutana na vingi sana.
Anatusamehe sana. Anatusamehe sana.
Lakini eti huyu mchawi sana, ameua watu wengi sana. Kwa hiyo hata rehema msimuombee. Familia. Unaona? Familia nzima hakuna aliyeolewa, aliyeoa. Yaani wako kama wao. Mmekuja kaka, dada, mdogo mtu, wote ni wakubwa. Walikuja na mama yao anaumwa. Unaona?
Baba kamaliza.
Sasa baba wanasema ni mchawi sana.
Yuko wapi baba?
Yuko huko kwao kijijini. Yeah, sasa mama baada ya kuona amemzidi akaja mjini, kawakuta watoto wako hivi.
Akaja mjini. Watoto wakamwambia
Wanasema tumerogwa. Wameenda kwa mtumishi ambaye yani hata rehema msimuombe tu, endeleeni kupambana. Nikasema hapana, si hivyo. Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
itabidi uanze kuwapa counseling.
Nianze counseling, tuongee, niwaeleze jinsi ambavyo Agano la Kale kweli ilikuwa wanatandika tu, lakini Agano Jipya tunafuata nyayo. Maana kufuata nyayo, yule bosi wetu walipomchoma mkuki alisemaje? Baba wasamehe, hawajui walitenda,
Walitendalo.
wako gizani, wako kwenye vifungo. Nikaanza sasa, kama kuna jambo la kuomba, ombeni rehema kwa ajili ya baba yenu, na yeye ni mateka. Laiti mngelijua jinsi alivyofungwa. Anayeongea sio yeye, anayesema vyote hivyo sio yeye.
Yuko mtu
Yeye baba yenu kabisa kabisa, kuna mahali amewekwa na anatamani sana atoke.
kafichwa mahali.
Ni kweli labda aliruhusu, alikabidhiwa mikoba.
Yaani na yeye ameutoa mwili wake adui autumie.
Autumii. Unaona eh? Unaona? Basi tukaanza pale kuomba rehema. Walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu za ajabu sana. Sasa kumbe wenyewe wamuombei rehema baba yao. Sasa hata wengine ni watumishi. Kama ni mtumishi anajikuta yuko kwa nabii feki. Wewe unafikiri unatumika, kumbe ni chaneli zile zile za baba.
Okay. Unaconnectiwa.
Mmoja alikuwa nani mahali fulani kwa nabii feki tena. Amekuja. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wengi sana sasa hivi wanakuja hapa. Wengi. Mpaka jana usiku nilipokea kwenye saa 4 hivi. Nilikuwa na rekodi kipindi cha Darasa la Hewani. Lipo Darasa la Hewani kwa wenye bando, Shalom Fire Online TV. Wakati nimemaliza nikakuta watu wanakuja hapo, ni watumishi wa Mungu. Basi tukaendelea kuomba nao. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, watumishi wa Mungu wamekuwa wakija kwa wingi sana, Usije ukafikiri kwa sababu wewe ni mtumishi basi huna matatizo. Ni mama mmoja alitokea, ni nafikiri ni Tarakia hii ya huku Moshi.
Rombo.
Karibu na mpakani mwa Kenya.
Kenya.
Alikuja mama mmoja, nakuta nasema nini mama? Anasema mimi ni mtumishi, nafanya huduma kama hizi hizi mnazozifanya. Nikamwambia karibu tuendelee na shughuli, lakini nimepigwa.
Kuna mahali wamenitight.
Wamenitight. Nimepigwa. Sasa ukipigwa, ndio maana Biblia ikasema ombeaneni ninyi kwa ninyi.
Kwa ninyi.
Sije ukawa unakufa na tai shingoni, kumbe mambo yamekuzidi. Kuna namna ambavyo tunaweza tukasaidiana kwa ushauri na kwa kuinuana tena. Huyu mwingine anasema tulimzuia asije, ana kazi nyingi, asilete hii sadaka. Hiyo wakati nimemaliza natoka, nikakuta mtu kabeba kafurushi kake hapo. Unaona? Kumbe kuna watu anasikia ndani, nenda Shalom, nenda. Sasa kumbe niliomba naye alikuwa amezuiwa kuzaa.
Kazi zinatokea.
Tumbo lake lilifungwa. Sasa tukaomba, period ikarudi kila kitu. Akakaa kimya tu mpaka kapata mimba, katulia tu.
Mimba. Mtoto akachukuliwa.
Sasa mtoto amekwenda, si yakaona kumbe ni yenyewe yanazuia. Siku nyingine anakuta tu damu zinatoka mabonge mabonge na nini, kucheki mtoto
Wamebeba.
Ndio sasa kanza nawaza tena, nakaa sijui nini sasa kikamkurupusha, kamata sadaka yake mbio. Ndio nataka kutoka hapo mlangoni tunakutana. Si hapo hapo mlangoni hapo hapo mlangoni tukalianzisha.
Ameripoti.
Ndio nimeirekodia hapa sasa mlangoni. Nani anasema tumechukua hapo watu.
Tumekula.
Yaani hapo yanaongeaga kirahisi tu. Kitu wameumiza watu. Jana mama mmoja alikuja amejifungua mtoto. Yakaanza kulalamika. Yuko yani huyu ana kielele. Kwa nini eti anaenda karibu anaenda kujifungua lazima apitie hapa? Lazima apitie. Kwa nini alipitia hapa? Tulitaka tukakachukue kule kule hospitali. Unaona sasa analinga na kitoto chake. Yaani anaongea. Na huyo mama baada ya kugundua hiyo siri, alikuwa mama yake mzazi amekuja anaumwa, akasema kama kawaida tunaanza spiritual then tunaenda physical.
Twende.
Kiroho alafu kimwili. Akamleta mama yake pale. Kweli ile kumgusa tu we viliibuka vitu hapo. Kwa hiyo nasema unaposikia ndani yako unahitajika kuhudumiwa, njoo tu. Na ndio maana tumejitoa, na nashukuru Mungu kwa kumtumia senior pastor. Ameruhusu hizi huduma zifanye kazi 24 hours. Masaa 24 unahudumiwa. Uje kwa emergency, uje kwa speed, tunakuhudumia. Hata mimi nisipokuwepo, wapo watu tayari. Tuna ofisi ya chini hapo na juu gorofani. Emergency zote zinashughulikiwa. Kuna wengine wanatoka Moshi, wengine wanatoka Tabora, wengine sehemu mbalimbali, Dodoma, wanakuja. Tumejitoa ili kumtumikia Mungu aliye hai.
Amen.
Na leo tulitembelewa na wageni wa hewani. Wale tunasemaga kanisa la hewani. Ile yupo mama mmoja tulilala wakati naelekea Iringa, Mbeya, tulilala kwake. Sasa leo alikuwa amepita asubuhi asubuhi, amekuja akasema leo lazima nikanyage Morning Glory live live. Ametoka kwenye kikosi cha Mafinga, wanaenda kufanya Oljoro huko kupigisha watu kwata. Akasema hakuna, lazima niingie kwanza Shalom.
Nijiweke fiti zaidi kiroho.
Natoka tu kwenye sema na siku yako, nashuka hapo naona tu gari inapiga dimu hapo. Nikamwambia karibuni makamanda wa kimwili na kiroho. Napenda ni mjeshi kimwili, ni mjeshi kiroho.
Amen.
Kaja hapa tukalipiga fire, akaondoka akaendelea na safari. Kwa hiyo na Jumamosi nilipokea watu kutoka Kilimanjaro, wa kanisa la hewani. Amebeba timu yake kutoka Kilimanjaro, ameileta hapa. Unaona? Yaani watu wana kiu, wanataka wafunguliwe. Na Mungu anaonekana sana kwenye hivi viwanja vya Shalom.
Amen.
Tunamtukuza sana Mungu kwa upendeleo aliotupa. Nakumbuka mwaka 2019 Mungu alinionyesha maono haya. Niliona hizi barabara za lami ni kama zimegeuka mito. Yaani kuna mto unatoka Kilimanjaro unaleta maji, alafu mwingine unatoka Namanga kule unakuja. Sasa sisi zinakutana pale Mianzini, alafu barabara inashusha huku. Nikakuta huo mto sasa unashusha huku. Unajua guess what, huo mto unaishia hapa Kaloleni.
Okay.
Nikasema ni nini hii maana yake Mungu? Kabla sijaenda Marekani, Mungu akaniambia kuna mafuriko yanakuja hapa ya watu, sio mafuriko ya maji, ni ya watu. Sasa mimi ninavyoona mambo haya, kazi yangu ni kutanua viwanja. Tusijiwekee mipaka ya dini. Ule udini tuishaufuta. Hapa hakuna dini. Sawa. Dini ni kwa ajili ya serikali tutambue, lakini kwenye ulimwengu wa roho, Mkatoliki anahudumiwa hapa, Mluteri, Muislamu, dini zote tunazikubali hapa. Unaona? Sisi swali tunalouliza tu, umeokoka? Ameokoka. Tunamjaza nguvu za Roho Mtakatifu. Akijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, hayo mengine Mungu mwenyewe anamshughulikia. Ndio kazi tuliyoitiwa, tuwafanye kuwa wanafunzi wa Yesu, waanze kumjifunza Yesu.
Amen.
Yupo mama mmoja leo asubuhi nimemhudumia. Yaani mpaka nilikuwa namwambia Nancy, ona, ona, ona huyu. Unajua kila siku asubuhi lazima awepo Morning Glory. Ameshika sadaka yake. Utakuta 1000, wakati mwingine 500, amekuja. Unajua, na alikuwa na uso wa huzuni sana. Siku moja akaniambia, mtumishi, hivi ninaomba sawa sawa ni wa wenzetu kule. Akasema huwa naombaga maombi ya hapa, alafu nikimaliza hapa natandika mkeka wangu naanza kuomba maombi ya kule kwetu.
Ni mtoto wa mama mdogo.
Nikasema sasa ukiyachanganya haya yatakuchanganya.
Yatakuvuruga na wewe.
Nikasema yachukue tu ya hapa. Yachukue ya hapa. Sasa hata ukitandika kamkeka kale kale, piga magoti, anza. Uzuri alijazwa Roho Mtakatifu. Nikaanza tu kunena. Nasema hii ya kunena ndio kiwango cha juu cha maombi kuliko maombi yoyote hapa duniani. Nikasema sawa. Sasa akaendelea akaendelea. Ghafla nikakuta anabadilika na kuja sio yule wa huzuni sana. Sasa leo nimekuja anacheka. Anasema mtumishi, nina furaha, sijui ni nini. Nimefurahi sana, nina amani.
Amen.
Mume wake alikuwa amemtelekeza, amemwachia watoto, amechukuliwa na kahaba. Sasa anasema alikuwa akikumbuka anaumia sana. Kwa hiyo alikuwa anaomba kwa uchungu sana. Nikamshauri, nikamwambia acha hivi vita havipiganwi hivi. Anza kuomba rehema. Muombe rehema, usimchukie mume wako. Muombe rehema kwa kitendo alichokifanya. Na yule mwanamke ambaye yuko naye, naye muombe. We Jack, nimetaja jina.
Nani muombe?
Ni muombe, nikamwambia muombe tu. Muombe tu. Muombe rehema kwamba Mungu ahurumie. Ni shetani amewapitia, amewavaa, yuko.
Amewavaa, anawatumikisha bila wao kujijua.
Akanielewa. Akasema ndio ninaomba hivyo. Anamuombea rehema mume wake, anamuombea rehema yule kahaba. Unaona hiyo? Anaomba ndugu, leo amekuja anacheka. Yuko hata mimi sijui mtumishi. Nikamwambia kuna habari gani umesikia? Yuko sijui, ila tu nasikia nina raha. Sasa wakati nimeomba akaanza hivi, sijaileta hiyo, sijairusha. Akaanza kujionekania mwenyewe. Unaona? Akaanza anasema analia. Anacheka anasema analia. Nikasema nani analia? Yuko si ni mgonjwa mahututi mwanamke.
Yule Kahaba.
Yuko aliyemchukua mume wake ni mgonjwa. Sasa mume wake anataka vizima vinang'aa, amegeuka kuuguza. Sasa mume wake anawaza, ninarudije tena kwa yule niliyemwacha?
Anataka kurudi.
Huyu yuko hoi.
Anataka naye amkimbie arudi kwa mzima.
Arudi. Sasa uliacha familia, ulitelekeza. Ikabidi lianze kuomba rehema kwa ajili ya ili akili zirudie mwanaume aje kushuka kwa Mungu. Ameanza kujionekania mwenyewe pale, ninaendelea.
Na mambo yakikaa vizuri rohoni unakuwa na furaha.
Unajua sio kwamba eti kwa sababu unapitia majaribu basi ndio uso wewe umekunjamana.
Hapana.
Yani ndio maana asubuhi nilikuwa nafundisha nasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Ni mapacha.
Amen. Wanaenda pamoja kabisa, hawaachani.
Wanaenda sambamba. Usije ukafikiri huombi afu furahi siku zote. Ngumu.
Haviendi sawa.
Aya.
Na jana kuna mahali nilikuwa napita nikakuta wamama wawili wanaongea. Nafikiri waipokee na hii pia. Akaa anamwambia mwenzake, na yeye ni mtoto wa mama mdogo. Akaa anamwambia mwenzake, mimi maombi naona yananisaidia. Kwa hiyo nitakuwa naenda kanisani kwenye maombi, alafu na kule kwenye dini yangu naenda.
Yeah.
Kwa sasa kwa hili uliloliongea kwa habari ya yule mama, basi tuelewe.
Yeah.
Kama umeokoka umempokea Yesu, usianze kuchanganya mafaili. Nena kwa lugha. Omba kwa lugha hii.
Kabisa. Si wao wanaongea Kiarabu, waongee Kiarabu, waongee Kiyahudi, waongee kini, we ongea kimbinguni basi.
We nena kwa lugha.
Nena kwa lugha. Yeah.
Itakusaidia. Usikoroge koroge mafaili, atakukoroga na wewe.
Kabisa. Si ndio? Unajua ndio maana kuanzisha hili kanisa la hewani. Kuna watu kutokana na mazingira waliopo hawezi kuja kwenye makanisa kama haya. Imagine mtu ameolewa na mume wake amemdhibiti, ambaye hakuna kutoka.
Hakuna kutoka ndani.
Sasa akitoka utalea hawa watoto wewe. Ndio maana Radio Shalom ikatokezea. Ndio maana kanisa la hewani likatokezea.
Huko huko tunapenda.
Bando zako YouTube unaangalia, leo somo lilikuwa hili. Kwa hiyo Morning Glory upo, lunch hour upo, tunakuhudumia tu.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema kwenye Ufunuo jana tuliona maarifa yataongezeka.
Amen. Amen.
Unaona? Na kwenye Sema na Siku Yako tuliona kumjua Mungu. Dunia itajaa kumjua Mungu kama bahari. Unaona?
Amen.
Yaani maji ya bahari ndipo watu watakapokuwa wanamjua Mungu. Kwa hiyo umefika wakati ushindwe mwenyewe. Tutakufuata kila kona umjue huyu Mungu tunaye mwabudu.
Tumemaliza Menaswa.
Hivi zimeisha.
Zimemalizika.
Alafu huyu kuna alijionekania mwenyewe. Yule aliyeleta nani? Akasema nitakuponya usiogope, niko upande.
Oh, yeah.
Unajua mimi nimeipenda sana kujionekania mwenyewe. Amelia alafu anaanza kujiongelesha mwenyewe. Ni ngumu, ulikuwa unalia alafu saa hiyo hiyo Mungu mwenyewe anaanza. Angekuwa anamsemesha mtu mwingine, unanitia moyo tu, lakini inatoka ndani yake mwenyewe, nitakuponya usiogope, niko upande wako. Hapo anaanza kujisemea mwenyewe, I receive Jesus, I receive Jesus. Nayapenda hayo maombi. Unakuja unalia, alafu unamalizia, Roho Mtakatifu anaanza kukuletea majibu, alafu na wewe kwa imani unayapokea. Yaani nimemwacha anapiga deki hapo kanisani.
Hallelujah.
Yaani kwa ajili ya kumfurahia tu Mungu wake. Unaona?
Amen.
Sawa. Na huyu mwingine ametoa kama ushuhuda kiu ya Roho Mtakatifu.
Yeah, akaishia kunena kwa lugha.
Yeah. Alikuja, alikuwa na kiu ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amejazwa hapo hapo nyumbani. Nilitaka kwa ajili ya mtu kwamba unaweza ukajazwa nguvu za Roho Mtakatifu ukiwa hapo nyumbani. Inategemea mind uliona. Kweli kuna watu wanasema asante asante. Unajua ile asante asante sio kwamba ndio Roho Mtakatifu yenyewe. Yaani inakuwekea mazingira ya Roho Mtakatifu kukukamata ulimi wako unapotoa shukrani zako kwa Mungu. Tayari yupo, lakini kinachozuia ni akili, ufahamu. Hivi akisikia tu, Ndio maana watoto wanapataga shida.
Amen.
Unakuta kenyewe umekaambia sema asante asante, kana kalili ile ya shuleni. Sema a a. Kwa hiyo kanajitahidi kasikosee. Roho Mtakatifu anataka akamate ulimi, unakuta kenyewe kanang'ang'ana. Wakati mwingine unakuta kanabaki kanacheka. Kwa hiyo akili ndio huwa inazuia utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Akili. Maana somo ninalolifundisha kwenye darasa la hewani, kuifanya upya fikra. Akili ndio zinazuia mengi. Ule umisri wetu ndio una block vitu vingi vya Mungu vikija.
Zina block.
Maana tumekaa sana Misri, kula matango huko, kula sijui manini, mavitunguu saumu. Sasa inabidi, yani Roho Mtakatifu akitaka kuleta kitu tayari. Na wakati mwingine umisri wako unaweza kawa dini yako.
Unashtuka.
Kuna mwingine amefundishwa mafundisho fulani habanduki, hata uje ufunuo anakumbuka vitabu vya Bible school.
Anaenda kwenye references zake.
Waliokufundisha Bible school nao walifundishwa.
Walifundishwa.
Unaona? Sasa wewe vile vile Mungu anajifunua lile lile andiko, analifunua kwa namna nyingine. Kwa hiyo unakuta wenye kiburi ya Bible school vitu kama hivyo mnaso haviwezi. Sasa ujinga huo, ujinga. Haya. Jaribu wewe ufanye. Fanya kama Yesu. Unaona? Kwa hiyo siku zote tamani kupata ufunuo, ila uwe kwenye msingi wa neno. Ufunuliwe lile neno. Sasa huyu alikuwa na kiu ya Roho Mtakatifu, akaanza kutafakari neno lililolifundisha. Alipoendelea kutafakari, humo akakuta kitu kinaanza sasa, kitoe sasa mdomoni, kitoe mdomoni.
Kugenerate.
Amesema aliomba lisaa lizima, mpaka taya zikaanza kuuma.
Alinena kwa lugha lisaa lizima. Kwa hiyo hapo pia tunajifunza kwamba kumbe wakati unatafakari shida zako unamruhusu shetani aje.
Ya.
Na wakati unatafakari neno unamruhusu Mungu atende makubwa ndani yako.
Ehe. Yaani ukubwa wa Mungu unategemea na unachokitafakari.
Amen.
Unaona?
Amen.
Ukubwa wa Mungu unategemea na unachokitafakari.
Tafakari matatizo, utayaona matatizo makubwa.
Shetani anazidi kuwa mkubwa, mkubwa. Yaani kuna watu anaelezea tatizo ni kwamba unalimagnify, unalifanya unalikuza.
Unalipa ukubwa.
Na ndivyo shetani anavyokuzwa. Unavyozidi kuelezea ndivyo. Na mimi nakwambia siku hizi nimegundua kitu. Sisikilizi sana maelezo ya mtu. Nauliza swali kama Yesu alivyokuwa na swali. Unataka Yesu akufanyie nini? Sasa wengi wanaanza, mtumishi huko unaenda mbali, ngoja nikueleze. Ambia nasema ulichokifuata hapa si Yesu akutane na wewe, ndio. Sasa hizo stories za kwako zinanihusu nini?
Hizo ni ukinihadisia ni mimi. Yesu anataka akutendee jambo.
Unaona yule ambaye alilala kwenye miaka 38 na godoro lake. Anajitahidi kujifafanua kwa Yesu. Yesu anasema, hey, ndugu yangu, nimekwambia unataka kuwa mzima?
Hayo uliyokuwa unayapitia nayajua, na ndio maana niko hapa.
Unataka mimi godoro, mimi wengine wananitangulia, wakitibu maji yananidondokea tu.
Wakitibua, kuna anayewahi, mimi nachelewa.
Mimi kwa sababu unataka kuwa mzima? Full stop.
Jibu swali.
Yeah. Na mimi nimekuja kugundua mtu akilielezea sana tatizo,
Ngumu kumuona Mungu.
hata uponyaji wake unakuwa ni mgumu.
Maana si umemwona shetani mkubwa?
Ndio maana watu wakija akiniambia nina matatizo mengi, mimi nampa tu la kwanza. Akisema sijui ndoa, nasema tayari hilo. La pili, uchumi nasema hilo tayari.
Watoto.
Kingine watoto tayari.
La tatu.
Yani hawavuki matano. I tell you.
Afu akiangalia naona marefu.
Yani sasa mpaka naanza kujiuliza, wewe tu cha kutaja tu ndoa, mimi mambo utanielezea ndoa, sijui jana aliniparua usoni, hapo kesho akanikoni kingwenzi, hapa alininyima ugali, inanihusu nini mimi?
Nitakuwa unamwambia unanichelewesha.
Unataka kuwa mzima, unataka Mungu akufanyie nini? Na ukiweka mkono tayari vile vibwengo vinavyosababisha hiyo yote unaona vinaanza kulipuka vyenyewe.
Vinayoyoma.
Yeah.
Amen. Mtumishi, natamani twende kwenye ufunuo.
Hallelujah. Mungu ni mwema. Tuingie moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo. Yeah. Tutaanzia ule Tuliishia mstari wa 10.
Wa 14, tutaanzia wa 15, labda tuanzie wa 10 pale.
Hebu tuanzie wa 10 pale ili tumuone huyu nabii feki.
Ufunuo sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Sasa wa 10 pale hatumuoni nabii feki. Nabii nafikiri tupande basi juu kidogo.
Yuko kwa chini yake.
Taanzia 5.
11.
11. Okay. Ufunuo 13:11. Anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Mstari wa 12.
Kwa hiyo hapo ndipo tunaona ujio wa nabii feki.
Nabii wa uongo.
Nabii wa uongo. Kwanza tumemuona mpinga Kristo, alafu sasa mpinga Kristo ni mtu, unaona, katika serikali. Mpinga Kristo ni mtu katika serikali. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo shetani anaweza akaitumia serikali kutesa watu. Ndio maana Mungu amesema omba kwa ajili ya mamlaka iliyowekwa madarakani.
Juu. Amen.
Inawezekana pale alipo madarakani tayari roho ya mpinga Kristo ikimuingia huyo rais, mtasota sana.
Ataanza kupindisha mambo. Kwa hiyo tuombee mamlaka.
Kumbuka joka ndiye anamtia nguvu.
Nguvu.
Kama joka anaweza kumtia nguvu, na Mungu anaweza kumtia nguvu.
Amen.
Itadipendi wanadamu wa hiyo nchi wanaombaje.
Wanaombaje? Wanamuombea?
Mkibaki kumlaumu rais au kumlaumu waziri, mkalalamika, yule joka ataendelea kuingiza nguvu.
Mnampromote adui.
Lakini mkijua mamlaka mlio nayo na kumwombea rais, mkamwombea waziri au kumwombea kiongozi, tayari nguvu za Mungu zitaingia. Mtashangaa hata maamuzi anayoyatoa yanakuwa yanamtukuza Mungu.
Ya kiungu.
Ni faida kwa wananchi.
Kwa hiyo msikilizaji, tuendelee kutamka neno kwa ajili ya nchi yetu na dunia ikiwezekana.
Ili roho ya mpinga Kristo isiwavae.
Isioperate. Amen.
Tumeambiwa inafanya kazi kwa siri,
Kwa siri, kwa sababu yuko azuiaye.
yuko azuiaye.
Amen.
Nakumbuka kwamba mpinga Kristo sio kwamba atatawala dunia nzima. Kuna watu watamgomea. Mpinga Kristo hana, yani itakapofika kipindi hicho sio kwamba atakuwa na uwezo wa kutawala dunia nzima. Ambaye ana uwezo wa kutawala dunia nzima ni Yesu peke yake.
Hallelujah.
Lakini wakati wa mpinga Kristo ndio maana kutakuwa na mshike mshike nyingi, kwa sababu ni yale madola pembe 10 zile, unaona, wenye nguvu.
Wale wenye nguvu. Wenye mamlaka.
Ukisikia sijui G5 sijui G nini, sasa watajiconnect watakavyojiconnect. Sasa watakuwa wanatesa hivi vinchi vidogo.
Vidogo vidogo ambavyo yamkini vimemjua Mungu.
Tunamnyima misaada, mara tunawafanya hivi, tunawafanya hivi. Sasa wakati huo ndio ya, lakini mpinga Kristo hata kwamba eti akamate Afrika yote kila mahali tu mpinga Kristo, no, haitakuja kutokea.
Haiwezekani. Amen.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wapo wale mashahidi waaminifu ambao bado watapambana.
Mpaka dakika ya mwisho
Tulikosa kosa kunyakuliwa, lakini hakuna, watakimbia, wataweza kujificha mahali.
kwenye yale maeneo yaliyoandaliwa.
Unaona? Kwa hiyo kutakuwa na mshike mshike mara wapi mara wapi.
Amen.
Kwanza nafikiri Afrika watakwepa sana, maana unajua wataitumia sana teknoloji.
Afrika tuko zetu nyuma huku na teknolojia yao.
Tupo inatusaidia sasa hivi. Kwanza ndio kwanza sijui tuko 4G.
Tuko 4G.
Sasa Marekani kila kitu ni 5G. Yaani ukiingia ndani ya nyumba TV ndio kompyuta yenyewe. Yaani ukitaka kuangalia YouTube ni kwenye TV tu, tap tayari. Hii Netflix sijui nini vyote unavionea ndani ya nyumba ni 5G. Sawa, wameenda sana, lakini jinsi wanavyominywa ndugu yangu.
Wana speed.
Kumbuka siku moja Marekani mafuta Urusi waliingilia ule mtambo wa pipe za mafuta. Ndugu, hiyo shida iliyotokea kwenye nchi. Nikasema mbona Tanzania tungekatiza tu hapa na hapa tayari.
Piga misele chap chap.
Wala haitusumbui sana. Sasa kwa wenye teknolojia za hali ya juu, kashoti kadogo tukakitoka au mtandao ukate, ndugu yangu.
Wanaanza kupata shida.
Lakini huku Bongo hata wiki kata wala hujui kama.
Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo ndivyo Mpinga Kristo atatumia sana hizi system kuwabana watu. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja, lakini usianze kujiandaa maana tunanyakuliwa wenzangu.
Sisi tujiandae kumsikiliza Kristo.
Kunyakuliwa ndio muhimu sana sana sana.
Amen.
Hii tunaelezana tu kwamba kuna cheche zinatokea saa hizi.
Tuyajue.
Tuyajue. Okay. Anaendelea.
Mstari wa 12. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
No. Jeraha lake la mauti lilipona, unajua ni nani? Ile dola ya Roman Empire. Jeraha la mauti lilipona kivipi? Lile jiwe si lilipiga ile sanamu yote lakini wakajiunga kama ukisikia European Union 10, vile vinyota nyota vile vina siri kubwa sana.
Ikadondoka. Umoja wa Ulaya.
Pale kuna kitu fulani ambacho kinajijenga. Unaona vile vinyota nyota. Sasa ni kwamba dola ya Rumi ndio umoja wa Ulaya. Dola ya Rumi iliyoko ikitawala ndio umoja wa Ulaya.
Wa Ulaya.
Maana ni vinchi vyote vya Ulaya viko pale.
Vimejikusanya.
Nilipopita Amsterdam ndio kumbe Ulaya ndio hapa. Unajua ukiwa juu kwenye ndege, yaani unaiona hii ramani si tunazichora Afrika, yani unaiona kabisa ile maji yale. Sasa nikawa naangalia, kumbe ndio Ulaya hapa. Mara nao wana kabila tofauti tofauti. Maana unakuta wengine wanaingia kwenye ndege wanaongea vya ajabu ajabu. Sio Kiingereza wote wanajua. Ujerumani wana lugha yao. Kuna Armenia sijui wa nini wa nini wamezunguka zunguka. Kwa hiyo ule umoja wao ndio imetokana na dola ya Rumi. Iliwahi tawala dunia nzima.
Nzima.
Sasa ndio maana wanajikongoja kongoja, wanajiunga wakifikiri watatawala tena dunia.
Ndo lile jeraha ambapo haiwezekani.
Haiwezekani European Union ikatawala dunia.
Amen.
Never. Kwa sababu tayari lile jiwe ambalo linaifunika dunia nzima ishapiga ile sanamu.
Amen.
Unaona? Yesu tu kwenye ile milenia ambayo ukisoma pale wanasema chui na mwanambuzi watakaa pamoja.
Okay.
Yaani kutakuwa na raha ambayo haijawahi tokea. Tutaikuta huko mbele.
Amen.
Unaitwa milenia. Sasa tunatakiwa tuanze kutesti saizi. Simuogope ogope shetani. Na maana ukikaa mtaa wa wachawi wanyamaze kimya, wafiate mkia, wanakuangalia wanasema amepita jamani, tulieni.
Wajue yupo. Sio sisi ndo tunaanza kujificha.
Yule mchawi jamani anatokea nje ile, wewe akikuona sasa jamani amekuja.
Ndo mimi.
Yaani wakereke kukuona wewe.
Unawaambia wakili wa Yesu niko hapa.
Ndio kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho kwa nyakati.
Amen.
Sasa huyu nabii atatoka kwenye dini. Ndio hiyo nimekwambia, unaona sasa hivi dini zinaanza kukusanyana. Ndio maana hiyo dini yako isifie mpaka kesho. Sio issue. Ni wewe na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu.
Wewe na Mungu wako ikoje?
Maana watu wana misimamo ya dini. Dini yetu inakataza.
Dini yetu inasema hivi.
Mamlaka ya dini yetu inasema hivi na hivi. Karagabao na hiyo dini yako. Dini inakusaidia kujulikana na serikali kwamba una kibali halali cha kutenda kazi hapa.
Sasa kuna serikali ya mbinguni.
Ipo sasa serikali ya mbinguni. Ndicho kilichosumbua kati ya Mafarisayo na Yesu. Mafarisayo walikuwa na dini, wamehalalishwa na serikali kwamba Bwana mna mamlaka hizi.
Walishika dini.
Wakuta ameibuka jamaa hana mamlaka ya dini wala ya nani, lakini anapiga faya la hatari.
Na anapiga kazi kweli kweli.
Kwa mamlaka gani unafanya haya? Akasema okay, hamnijui mimi.
Mimi ndo mamlaka yenyewe.
Mpaka mwishoni anamwambia wewe, sisi tuna nguvu, tunaweza tukakutoa. Kama mngejua kikosi iliyoko nyuma yangu.
Kwanza mngejua mimi ni nani.
Usifanye mchezo. Ndivyo Yesu alivyojitokeza. Hakuanzisha dini wala hakuwa na sekta fulani wala na nini. Ndio maana hata walipomwomba kodi akasema hata mimi mnanitaka kodi jamani. Okay, Petro tusiwakwaze.
Nenda kule baharini.
Kuna mambo mengine tunafanya ili tusiwakwaze.
Tusiwe kwazo.
Tusiwakwaze, lakini wangejua tuliye naye, oh my God, wangepiga saluti tu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa huyu mkuu wa dini atakuwa na nguvu ya serikali
ambayo hiyo inatokea kwa Antichrist.
Kwa kawaida Mkristo usitegemee, ni sawasawa kile kipindi wakati marehemu Rais Magufuli alipotoa msimamo wa kwamba watu waombe. Sasa wengine walikuwa wanatamani rais aseme sasa polisi pita kila eneo, si ni rais katamka, kila mtu afunge. Ya kiroho hatuendi namna hiyo.
Kwa hiari yako.
Ni kwa hiari. Unaona? Na tulipata neema kwamba rais ndio alikuwa anaongoza
nchi
na yuko kiroho sana.
Amen.
Unaona? Hapo ni neema inatokeaga namna hiyo. Lakini kwa kawaida unatakiwa mtu binafsi anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba nitaiponya nchi.
Uwe na huo utaratibu. na kuomba,
Unaona? Kwa hiyo usitegemee eti rais ndio atoe tamko. Mbona sasa siku hizi rais hata hasemi Bwana Yesu asifiwe? Kuna nilikamata nabii feki mwingine alisema eti lazima rais awe ndio Mkristo basi ndio tumuombe, kwa sababu ni Muislamu hatuwezi kumuombea.
Hapana.
No, awe Muislamu au Mkristo, ni Mungu amemweka.
Tunaomba.
Omba kwa ajili yake. Kwa hiyo tunapoingia kwenye mambo ya kiroho, mambo ya udini hayapo, weka pembeni, angalia kusudi la Mungu ni lipi.
Weka pembeni. Aliupenda ulimwengu, hakuwapenda Wakristo.
Sasa kuna watu ambao wamewachagua, wamelibeba kusudi la Mungu, waombee.
Amen.
Ukuta bosi wako kwa sababu si wa dini yako, ndugu, utakosa mshahara. Sasa namtaka wa dini yangu ndio akae hapa. Mungu amewaweka kwa makusudi,
Na Mungu anaona mbali. Mungu anayajua yote
anatangaza mwisho tangu mwanzo, ndio zake.
tangu mwanzo.
Kwa hiyo wewe usimjaji mtu kwa sababu ya dini yake, lakini kusudi la Mungu ndio la kuliombea.
Muombe.
Sasa huyu mkuu wa dini huyu ndiye anaitwa nabii wa uongo.
Nabii wa uongo.
Nguvu zake zitatoka serikalini
Ambapo kwa serikali huko ndo tunaye.
kwa
Serikalini atakuwepo nani?
mpinga Kristo, ndio Mr.
Mpinga Kristo mwenyewe.
President. Alafu
Aha.
mkuu wa dini ni huyu nabii wa uongo
Nabii wa uongo. Kwa hawa watakuwa wanatiana nguvu, wanatiana moyo, wanasapotiana, kazi ya shetani iende.
kabisa kabisa. Ya huyu makanisani kote, labda kwenye misikiti kote, anasema jamani, kama alivyosema Rais mpinga Kristo,
Rais, tu support, tufanye.
tusupport hili jambo, tufanye. Lakini sasa wengine wanasema no, sio la Mungu. Unaona, sio la Mungu. Lakini sasa hivi marais kwa sababu wamewekwa na ni Mungu amewaweka kwa kusudi, unakuta kazi ya serikali yote inafanya mambo mema kwa ajili ya wananchi wake, usalama wa raia. Lakini kipindi hicho itakuwa ni uharibifu wa raia, kuhakikisha umetii amri za mpinga Kristo. Miaka 3.5 ya kwanza atakuwa kama ameleta amani, kila mtu atasema wonderful.
Huyo mpinga Kristo ambaye atakuwa ni rais
Sasa miaka 3.5 ndio true color yake itakapoonekana.
itaonekana.
Kwa hiyo nabii wa uongo atakuja kwa ajili ya kumboost mpinga Kristo. Sikia vitu atakavyofanya. Endelea.
Mstari wa 14. Naye awakoseshe wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Unaona? Kwa hiyo anafanya ishara na miujiza huku akimboost yule wa nguvu. Sasa kuabudu sanamu. Jana nilielezea kidogo juu ya mambo ya maroboti manini manini. Kwa hiyo siku hizi sanamu zimekuwa za kisasa zaidi. Yaani pale unapoacha kumtukuza Mungu ukamtukuza mwanadamu, Unapoacha yani Mungu anaachwa kutukuzwa. Ukiangalia nchi za wenzetu, yani kuna mambo kila kitu wanaona ni hospitali tu. Yani kule hospitali ni kitu cha muhimu sana. Nilikuwa naongea na mama mmoja yuko Marekani juzi, kuna watoto wake walipata matatizo. Sasa hospitalini wakamwambia haiwezekani. Tena tumefanya kila kitu lakini haiwezekani. Kwa hiyo wanajaribu kumpa masharti fulani. Akasema nimekufuatilia kwenye YouTube, nikaona mafundisho yako ni ya tofauti, yananifanya nimtegemee Mungu kuliko madokta. Kwa hiyo na mimi nimeanza maombi pamoja naye. Kwenye Sema na Siku Yako namuona yuko. Unajua ninaposema na siku yako Marekani inakuwa ni jioni jioni.
Amen.
Unakuta tuko sambamba. Ameamua kufuatilia maombi, sio mambo ambayo madaktari wanasema. Akasema mpaka Mungu akaanza kumuonya, kuna vitu Mungu ameanza kumkumbusha.
Amen.
Kuna maneno ambayo alijitamkia mwenyewe, Mungu ameanza kumkumbusha. Nikamwambia endelea hivyo hivyo mama. Akasema ni kweli, hata swala la ndoto nilikuwa siotagi, sasa niombee hii kitu. Kwa hiyo tunaendelea kuomba taratibu, Mungu anaanza kumfunua. Nakumbuka nilienda Atlanta, mtu ana mapepo vituko, wamemla kama dola 6,000. Unajua dola 6,000 ni ngapi? Dola 6,000 ni zaidi ya milioni 10 na kwa ajili tu ni mapepo yanamsumbua. Wakimchukua anapelekwa, wanamweka drip na vidonge vya usingizi, anarudishwa.
Analala.
Unaona? Na kule si ni bima inalipa tu, inalipa. Kwa hiyo unakuta watu wameacha kumtegemea Mungu, wametegemea madaktari. Nakumbuka ile wakati wa corona utakuta Dr. Fauci amesema, Dr. Fauci amesema. Yaani unakuta nchi nzima Dr. Fauci anasemaje? Alikuwa ndio wa CDC wanaosimamia mambo ya afya. Kwa atakachokitamka ndio atakachokitekeleza. Atakachokitamka. Na namshukuru alikuwepo huyu Pastor Guru, ambacho chuo ndio nilikuwa ninasoma pale. Alikuwa na misimamo ya imani ya kushangaza. Ndipo nilijua mamlaka ya muamini. Tufundisha katika kipindi hicho cha purukushani, hakuwa anasikiliza wanatamka nini. Yeye alikuwa na tamko lake, Mungu anasema nini.
Amen.
Ndicho kitu tunatakiwa tuishi katika nyakati tulizo nazo. Maana roho ya mpinga Kristo inaweza ikaingia serikalini, inaweza ikaingia kwenye dini zetu. Usione eti kwa sababu mbona wachungaji wamesema, mbona wametamka. Rudi kwenye Bible.
Mungu anasemaje?
Mungu anasema. Hata wewe mwenyewe jisikilizie ndani ya moyo, hivi hiki kinachotamkwa ni sawa sawa? Wanaposema kunywa pombe bora usilewe, hivi ni sawa sawa? Sio, hapana. Mkuu wa dini alisema. Mkuu wa dini watakwambia hata ambayo hayaambiliki. Ukisikia mafundisho kwenye maeneo mengine sasa hivi ni hawa hawa wa dini zetu. Migogoro ya dini kule mpaka nilishangaa sana, nikasema kweli kanisa. Yaani unakuta dini wanabishana, wamegawanyika. Hawa wanakubali mashoga wawepo kanisani, hawa. Ndio maana unasikia kuna stories za kuedit Biblia zinaanza kutokea. Yote haya yanatokana na nini? Nabii wa uongo tayari ameshaanza kutenda kazi, na wanaungana na nani? Na mpinga Kristo. Endelea hapo 15.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Unajua tunaposema sanamu ya mnyama inene, yote ni teknolojia. Kuna kadada fulani huwa kanaongeaga. Alexa sijui zipo mpaka huko
GPS au
Kuna yani unaweza ukaambia we washa TV.
akawasha kwenye simu hiyo, nimeiona.
Umeona? Utasikia yani Marekani kitu cha kawaida, utakuta tumekaa hapa. I say nani saa ngapi saa hizi? Unasikia sauti inatokea hapa.
Ya, kwenye iPhone kuna mtu anaitwa Siri. Siri, what time is it?
Siri sawa sawa.
Anasema.
Sasa kwa wenzetu iko more advanced sana.
Siri. Sasa unakuta kila kitu ni siri, siri,
Siri call someone. Anampigia.
siri. Sasa watu wanaona wow, yani wanaona ndiko kitu cha heshima sana, ni akili tu za kibinadamu.
Tumeendelea.
Sasa hii itakuwa more advanced mpaka kuna nani robot inaitwa Sophia, limepewa mpaka uraia.
Ni robot.
Robot mpaka uraia.
Wa nchi gani?
Huwa linapitishwa, wanaongea na sijui si nani Sophia unasemaje hivi na hivi, wanamuongelesha. Yani mwanadamu anataka afanye kitu kama vile ana uwezo kama Mungu alivyofanya. Si Mungu aliumba mtu na si tumeumba mtu basi.
Robot. Na uraia amepewa.
Sasa
Tunamfitisha aonekane naye ni mwanadamu.
na sasa hata shughuli sasa hivi wanajitahidi shughuli za binadamu zipungue, maroboti ndio yafanye pale jinsi ya kubeba, yani wanajitahidi kwa nguvu zote.
Na hiyo ni ili iwe nini?
Unajua ni kwamba kuna akili ni kama inatafuta kuwa kama Mungu wakati ni tuko kama Mungu. Ndicho kilichomwangusha nani Eva. Anasema mtakuwa kama Mungu wakati tayari ni kama Mungu.
Wakati tayari.
Si Mungu alisema tuumbe kwa mfano wetu? Yaani wewe ni tayari kama Mungu. Lakini sasa shetani anakudanganya, unajua wewe
Ili uwe kama Mungu fanye hivi.
ufanye hivi.
So they are proving something. Yani kuna kitu wanafanya ili kujithibitisha.
Kuthibitisha. Sasa hiyo ndio inawaangusha wengi. Ndio maana ndio huo mtego tena na Yesu akajaribiwa. Kama wewe ni mwana wa Mungu basi fanya hivi. Sio tayari ni mwana wa Mungu.
Mi ni mwana wa Mungu.
Sio mpaka eti nigeuze mawe yawe nani nionekane kama mwana wa Mungu.
Ndo nionekane.
No.
Tayari.
Sio kwamba mpaka siwe niwe na gari aina fulani ndio ionekane kwamba nimeokoka kweli. Mimi nimeokoka na mbinguni naenda. Haijalishi nipo katika hali gani ninayoipitia, lakini hicho na
Kwa tuko pale pale kwenye lile jaribu la shetani kutumia vitu.
habadilikagi yule jamaa. Vitu vyake ni vile vile tu. Majaribu yake ni yale yale tu. Yaani
Atayabadilisha badilisha tu kulingana na kipindi tulichopo.
anamwangalia mtu analileta kwa namna fulani. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo vitatokea hapo. Huyu nabii wa uongo, unaona, watataka kuviabudu vitu. Yaani unaona, ili nimuone Mungu lazima nikione kitu fulani. Kumbe Mungu hategemei kitu fulani. Mwingine hata kwenye maisha ya kila siku ya kawaida anasema, Mungu ukinifanyia hivi ndio nitakuona kama upo.
Na hapo ndo huoni
Mbona hayo ni maombi ya kipumbavu?
tena maina.
Ili nikuone upo Mungu, fanya hiki. Wewe alimwambiaje Tomaso?
Wewe tu kuwepo ni yeye.
Alimwambiaje Tomaso? Heri anayeamini bila kuona, kuliko wewe unasema nikiona hiki ndio nitaamini upo.
Amen.
Mpaka leo huamini upo, yupo. Unaona? Ndio maana kuna mambo unapotamka huwa unajiuliza mara mbili.
Ni akili yangu.
Ninachokiongea kiko sawa sawa na Biblia?
Amen.
No, nimemwombea mtu mmoja, Mungu unikumbuke sasa, unikumbuke Mungu niko. Nikamwambia we shut up. Sasa hivi tulikuwa tunaomba Mungu akukumbuke nini?
Wakati hapa alikuwa.
Umenena kwa lugha sasa hivi, hapo sasa naongezea unikumbuke. Unaelewa ulichokuwa unanena kwa lugha?
Ndio maana maneno yetu sio mazuri sana.
Anenaye kwa lugha anaongea mambo ya siri na Mungu. Mmetoka kuwasiliana na mtu na simu sasa hivi. Umekata tu simu unaanza kusema unikumbuka ise usi hivi unazo zote hapo.
Alikuwa hajaelewa.
Lazima kila kitu unachokifanya uelewe unafanya nini.
Amen.
Unaponena kwa lugha umepata password ya kuongea na Mungu direct, ana kwa ana, uko live, mnabadilishana story pale.
Ana kwa ana. Na Baba.
Sasa hicho kitu shetani huwa na tabia ya kusema huko haya hamna chochote.
Ili asikie unachotaka kumwambia. Maana ukiongea kwa lugha hanasi, unampoteza.
Hanasi. Sasa wewe ukielewa kumbe nikiwa nanena kwa lugha ninaongea na baba yangu kwa siri, utaenjoy.
Ni mimi na yeye tu. Amen.
Tabaki tu unacheka. Sasa hili mbona lilikuwa linalia sasa hivi hapo linatabasamu ghafla. Sema umeumia devil.
Mstari wa 16. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Mm. Mm-hmm. Haleluya. Hapa ndipo penyewe pazuri. Ukisikia 6 6. Sasa hii anasema atawafanya wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, kupigwa hiyo namba 66.
Tumeingia.
Unajua kwanza hiyo namba 66 ni namba ya mwanadamu. Si mwanadamu aliumbwa siku ya 6. Alafu ni namba inaonyesha una mapungufu, unamhitaji Mungu.
Mungu.
Unaona, namba 7 ni ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu pasipo Mungu akamiliki.
Hakamiliki.
Ndio maana tunamhitaji Mungu sana sana.
Na ndio maana tukimwacha tunaumia.
Sasa tunaumia sana. Sasa ile 666 maana yani mwanadamu anataka aonyeshe kwamba yeye ni mkamilifu pasipo Mungu.
Ndio hizo 6-3.
Ya, kwamba yeye ni mkamilifu pasipo Mungu, hamuhitaji Mungu, kumtegemea Mungu.
Ambayo hii 6-6 sasa anakuja nayo Antichrist.
Antichrist, mpinga Kristo, kumkamata kila mmoja.
Mpinga Kristo.
Hebu rudia hiyo neno.
Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Kwa hiyo hii ujue ya kwamba haya majaribu hayatajali wewe ni tajiri, wewe ni maskini, au wewe sijui ukoje, au wewe ehe.
Ni mkubwa au mdogo, uko huru au ni mtumwa.
Na hiyo hiyo vile vile shetani huwa haangalii kwamba sijui watu wa namna hii ndio, anapitia kote.
Atabeba wote.
Na Mungu vile vile haangalii uko hali gani. Unajua Mungu alipenda wanadamu wote.
Yes.
Kila binadamu ana thamani yake.
Mbele za Mungu.
Hapa duniani ndio tunaangaliana kutokana na vitu, una hii yule wa juu sana wewe, lakini mbele za Mungu watu wote tuko sawa.
Vitu. We are equally.
Ehe. Na ndio maana hivi vitu kinachotakiwa ni binadamu.
Awepo mwanadamu
Ehe, mwanadamu. Ndio maana unakuta anakuambia watu wa vyote vyote, awe masikini au yuko juu, awe tajiri au nini, hii kitu itamuhusu.
wa aina zote. Hiyo chapa itapita.
Ya, itapita. Endelea mstari wa 17.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake.
Yeah. Sasa hapo ukiana hataweza,
Kuuza wala kununua.
yani ukisema tu hapo tayari umekamata wengi sana, karibu wote. Transaction.
Badilishano.
Ehe, maana lazima utoe hiki kuuza na ehe.
Upate hiki.
Sasa ukiambiwa tu hakuna kuuza wala kununua, hapo tayari umeshanyimwa chakula, hapo umeshanyimwa kazi, hapo umeshanyimwa, yani umezuiwa kona zote mpaka uwe na ile na chapa.
Chapa.
Na sasa tunaona ni kwamba maandalizi, yani vinavyofanyika sasa hivi ni kama vinamwandaa. Wakati ule wa kina Yohana anatoa hizi mambo ya 6 6, ilikuwa ni kitu kigumu sana kukielewa, lakini kama kuna watu wanaelewa vizuri sana juu ya 6 6 ni sisi, na hiyo tutaanza nayo kesho.
Kukielewa. Amen.
Nataka niende nayo kiundani zaidi hiyo 666.
Amen.
Na sasa hivi ukiona kitu kinasema 666, maana vipo vinakutanaga navyo. Hata tu hii signal ya namna hii ya hivi, unajua maana yake 6 6, yani hili duara ni 6 na hizi tatu ni 6. Kwa hiyo kuna vialama vingi ambavyo ni vya kishetani.
Vinaendelea kuoperate.
Kwa hiyo ukiviangalia ni lazima uwe makini.
Usivikurupukie.
Mm.
Unakuta kitu ni 666.
Mm.
Na wewe unakwenda nacho tu.
Na kuna vijana tayari wengine wanajiita 66 alafu ndo jina linafuata, au jina afu anamalizia 66, au zile alama anapiga picha anaziweka.
Ndio maana nasema heri asomaye sasa.
Mm.
Kuna mambo ukiyaona tutajua tu hapa kuna roho nyingine ipo. Yaani roho ya mpinga Kristo ipo. Na ole wako ikikamata. Yaani ukairuhusu ije ishike. Nilimwombea kijana mmoja ndani, Roho Mtakatifu akasema roho ya mpinga Kristo imemshika. Yaani anakwambia akiangalia kitu hivi haangalii kwa macho yake, kuna mwingine anamwangalizia. Yaani aliongea mpaka ilikuwa sijui saa 5 saa 6 usiku. Anaongea mpaka tunamuombea, yeye anaongea tu vitu vyake. Kuna roho limekamata ufahamu wake wote.
Mm.
Na sasa wanazitumia hizi hasa teknolojia. Nilimwambia dada mmoja jana, nilikuwa namuombea, anambia mtumishi, ninajitahidi kuacha, lakini nikifika tu, nikiiona tu simu yangu, utafikiri mwili wote unasema fungua picha chafu. Najitahidi kuacha, lakini nikikamata tu simu
Nenda kafungue.
nenda, yani siwezi kujizuia. Afadhali kama wewe wafunguka, lakini wengine wanajificha tu vyumbani mwao.
Mm.
Unaona kametulia, unafikiri kana mtafakari Mungu, kumbe kamezama.
Kumbe yuko busy na simu.
Unaona? Ni roho limemkamata. Na hiyo roho ikishakukamata, uwezo wako wa kufikiri unaondoka. Uwezo wako wa kubuni vitu unaondoka. Unabuniwa wewe. Unaona? Uwezo wako wa kutafakari vitu. Ndio maana ninasema hizi teknolojia ni kweli zinarahisisha mambo, lakini zinawafanya watu wawe mabwegi. Unaona?
Umetumia neno gumu kidogo. Zinafanya watu mabwege.
Kabisa. Yaani unakuta mtu yupo yupo tu. Mimi nimewaona Marekani watoto wa kule mpaka utawahurumia.
Mm.
Wana akili sana. Lakini unakuta wapo hapo tu. Unamuuliza habari za Yesu, hajui chochote. Hajui chochote. Lakini teknolojia imejaa. Yaani vitu vya hapa duniani, simu, yani anakuchezesha tu chasha sekunde.
Anaweza kila kitu.
Lakini ingia sasa kwenye utu, ile kumsalimia mtu, kuongea na mtu, kumsaidia mtu.
Kumsaidia mtu. Mm.
Yaani unakuta hana, yani wanamgeuza mtu kuwa kama robot. Ndio hicho. Kuna mavitu nawekewa hapa kwenye uso tu. Yaani unajiona huko Marekani unatembea.
Na wewe uko huko ndani wanaita magame.
Magame.
3D. Unavaa miwani unajiona uko ndani ya game.
Sasa tunaona ni kama new fashion, lakini zinaondoa uwezo wetu wa kufikiri, ya uwezo wetu wa kubuni mambo.
Tunaona kama ni utandawazi. Thinking capacity.
Kuna watu wachache wanataka wawe wanakubunia kila kitu, wewe ukute kila kitu, wewe uvitafute, aliweka ndani yako.
Mm. Wewe uvitafute tu. Wakati Mungu aliweka ndani yako na wewe.
Kwa hiyo ukijikuta wewe ni mtu wa kuangalia vitu ambavyo wenzako wamevitengeneza, jifikirie tu, hivi cha kwangu nitakibuni lini na kitatumika lini?
Na kitatumika lini? Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na tamani kama kuna maswali yoyote watu wangeniuliza juu, ingawa muda umekwenda sana, lakini ningepata hata swali moja.
Okay.